Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika dimba la Mkapa siku ya leo, ambapo tunafahamu siku ya leo mnyama Simba, Simba Sports Club, leo ni siku yake bwana, leo ni Simba Day, ambapo siku ya leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Simba Sports Club wameweza kuweka rekodi ya aina yake kuweza kuuza tiketi zote ndani ya dimba la Mkapa, ambapo tunavyojua uwanja wa Mkapa una accommodate ama unachukua mashabiki 60,000. Basi Simba wameweza kuuza tiketi zote. Sasa habari kufikie ni kwamba siku ya leo majira ya saa 2 asubuhi viwanja katika dimba la Mkapa, basi mageti yaliweza kufunguliwa kwa ajili ya mashabiki kuweza kuingia katika dimba hilo. Sasa habari kufikie ni kwamba mpaka sasa tunavyoongea uwanja wa dimba la Mkapa basi umeweza kufurika. Hii ni kutokana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuvutiwa na kuwa na shauku kwa ajili ya kwenda kulitazama tamasha hili ambalo Simba wanakwenda kuwatambulisha wachezaji wao wapya, bila kusahau kutakuwa na burudani kama zote katika dimba la Mkapa. Surprise kibao zitakuwa siku ya leo katika dimba la Mkapa. E bwana, wewe kama ni mwanafamilia wa Simba, kama unaipenda Simba na unaungana na Simba siku ya leo kusherekea sikukuu ya Simba Day, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki wa Simba Sports Club ukiwa maeneo gani. Kumbukwe Simba siku ya leo watakwenda kuwatambulisha wachezaji wao, bila kusahau kwa upande mwingine siku ya leo majira ya saa 12 kamili jioni watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, na bila kusahau mgeni rasmi katika shughuli hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, huku baadhi ya viongozi wengine wakubwa wakubwa katika nchi hii wakiingia katika dimba la Lupaso ama dimba la Mkapa kwa ajili ya kwenda kuishuhudia sikukuu ya Simba Day, ambapo mnyama siku ya leo ana jambo lake, ni shughuli ya kitaifa kwa mujibu wa mashabiki wengi wakiamini kwamba siku ya leo Watanzania na watu wote wanaoifuatilia nchi ya Tanzania basi watatupia macho yao katika dimba la Mkapa kwenda kukitazama kile ambacho kinakwenda kujiri siku ya leo kwa Simba Sports Club kuweza kuwatambulisha wachezaji wake wapya. Kama ni mwanafamilia wa Simba, share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Usisahau tu kusubscribe kama bado haujasubscribe. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.